Mheshimiwa Mwenyekiti wa Uchaguzi kwa kunipa fursa hii ya kuomba kura na kujieleza. Kwa majina ni Hafidh Ali Saleh kama nilivyotangazwa, ni mzaliwa wa Pemba, ni mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Pemba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Nimejiunga na chama hichi mwaka 2010 mpaka sasa hivi 2025. Nafikiri kwa hesabu kila mmoja atajua ni miaka mingapi nipo katika hichi chama. Nimehudumu katika nafasi mbalimbali, nikiwa katibu mwenezi wa jimbo, nikawa msaidizi wa kampeni katika wilaya ya Wete, nikachaguliwa tena kuwa meneja kampeni wa mkoa wa Kaskazini. Baadaye nikajiunga katika kugombea nafasi ya kanda na nikapata kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pemba. Kwa hiyo katika nafasi hii na uchungu nilionao kwa chama changu cha Chadema, nikaona ni vyema nami nisogee mbele yenu ili niombe nafasi hii. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinahitaji sasa hivi kunyanyuliwa, kinahitaji kuwa chama imara, hususan Zanzibar. Chama chetu kimekuwa kama kilema, kimelala bavu, sifa zote zipo huku bara.
Mzee Hafidh, nikuombe bwana, ndugu zangu wajumbe, kwa sababu tumeanza process hii ya uchaguzi, nilikuwa naomba movement zote za kwenda chooni zipungue kidogo, kwa sababu mjumbe anajieleza ili mumpigie kura.
Na
Kwa hiyo mnapaswa kumsikiliza ili muweze kumchagua. Sasa kama itakuwa ni kila wakati watu wanazunguka zunguka, itakuwa sio jambo zuri. Kuwe na utulivu kidogo ili tuendelee na uchaguzi huu. Karibu sana mzee.
nafikiri dakika zangu utakuwa umenilindia kidogo.
Endelea, endelea.
Asante. Kwa hiyo nimeingia kwenye kinyang'anyiro hichi kwa sababu tu ya wivu nilioupata baada ya kuiona Chadema Tanzania bara imekuwa imara kupitiliza, na sisi bado tunasuasua. Uongo si uongo kusema maneno kama hayo, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba Zanzibar nayo inasimama kisawasawa na Zanzibar nayo inashiriki katika kuitekeleza sera nzima ya Chadema ya kuhakikisha tunapata kile tunachokitaka, serikali tatu, katiba mpya, tume huru, kwa sababu kidole kimoja, ndugu zangu wa Tanganyika, hakibanji chawa. Kidole cha pili chenu wana Chadema kipo Zanzibar. Cha kikubwa kwa cha kutusaidia sisi ni kuhakikisha kipindi hichi tunachoanza nacho kwenda mbele, mnatusaidia kuhakikisha mnatupa kura zenu Watanganyika, ili tuweze kukinyanyua chama hichi katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Mimi binafsi nimeona kwamba nimefanya mafanikio katika kanda yangu na tumeona katika kanda zingine ni vipi mambo yamekwenda. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu kuomba mniamini na mnikubali kwamba ninao uwezo wa kuziendesha kanda mbili zilizoko upande wa Zanzibar, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Na mfano uko wazi, mpaka tunafika hapa kuomba kura, kanda yetu moja ya Unguja haijamaliza uchaguzi, na huu ni mwaka 32 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo nipo mbele yenu ndugu wajumbe, na ninaomba msaada wenu mkubwa wa kuinyanyua Zanzibar. Munipe kura zenu tuibadilishe Chadema Zanzibar. Mpaka nimefika hapo, nafikiri nasubiri masuala yenu ili niweze kuwajibu.
Asante sana mzee Hafidh. Ndugu zangu, maswali ni matatu na tutakwenda kwa mtindo wa kuangalia baadhi ya maeneo haya. Karibu.
Zangu mwe mnanyosha, yaani mtu anaye nani unanyosha kabisa, mtu anakuona. Sasa ukiweka namna hii chini inakuwa ni shida. Haya, ndugu yangu huyu hapa, wewe ndio. Okay, karibu. Utataja jina lako alafu utauliza swali.
Ndugu mwenyekiti, mimi naitwa Mrimi Zabron. Naomba kumuuliza mgombea swali. Ndugu mgombea, una mpango gani au mkakati gani wa muda mfupi wa kukijenga chama Zanzibar ili kishamiri, kama ambavyo umeeleza kwenye maelezo yako kwamba tumekuwa na viongozi wako Zanzibar, lakini Zanzibar Chadema haishamiri? Una mkakati gani wa kuijenga Chadema Zanzibar wa muda mfupi? Asante mkono.
Asante sana Mheshimiwa Sapron.
Jibu swali.
Mwenye kujua akawii. Jambo la kwanza, narudi Zanzibar kwenda kukamilisha uchaguzi wa kanda ya Zanzibar. Tukiweza kumaliza uchaguzi huo ambao sasa hivi umeshafikia ngazi ya mkoa, ni kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza GF, kwa sababu chama ni wanachama, sio hao tuliokwisha kurejista mwanzo kwa kukiweka chama sawa. Sasa hivi tunahitaji at least tuwe na double au triple ya ile amount ya wanachama tulionao, na hii tutaifanya kwa kupitia msaada wa majimbo yetu na uongozi wa wilaya. Tunaweza kuhakikisha kama tuliweza kupata wanachama katika muda mfupi, basi tunao uwezo wa kanda zetu mbili kuziongezea kwanza surplus ya wanachama wakafikia angalau mara mbili yake, tatu yake, mpaka nne yake. Na uwezo huo upo na uwezekano huo upo. Watu wanakitaka chama hichi sasa hivi kwa sababu wako desperate, hawajui waende wapi. Ni kama vile kuku wamepotelewa na mama yao, wanatuuliza vipi Chadema, vipi Chadema. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kwenda kuchangamka kuhakikisha tumeidouble au triple ile namba ya wanachama, ili kweli tuweze kuwa tukiitana kwenye mikutano, tukiitana kwenye makongamano, tuweze kuhudhuria na tuonekane. Na alafu siasa si vita, ni nguvu za hoja. Wazanzibari bado wana matumaini yao ambayo yapo ya muda mrefu ya kuhakikisha kwamba wanapata mamlaka kamili. Na uzuri wetu ni kwamba Tanganyika tayari nayo upande wetu wa Chadema watu wanadai Tanganyika iwepo. Kwa hiyo hii sasa hivi ni kujoin hands tu basi, sisi tukaweza kufanya manipulation ya watu wakarudi kwenye msimamo uliokuwepo mwanzo kwamba Zanzibar.
Asante, dakika zimeisha.
Asante.
Haya, tunakwenda pale. Haya, yule kule, huyo aliyenyosha mkono katikati hapo, utataja jina lako. Mpelekee mic, mpelekee mic haraka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Naitwa
Sio wewe, sio kamanda. Nimenyosha kabisa mkono huko.
Mheshimiwa, nilinyosha mkono pia.
Ah, no, nimenyosha huko, umenyosha lakini nimenyosha.
Basi naomba nafasi ijayo ikikupendeza mwenyekiti.
Karibu. Mpelekee pale mara moja. Kaka yule pale mbele pale. Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina yangu naitwa Alphonse Daniel kutoka jimbo la Gairo. Ndugu mgombea, umesema kwamba utakwenda kuibadilisha Zanzibar ifanane na Tanganyika, lakini kila nikiangalia sioni hiyo hali ya kwenda kufanana na Tanganyika kwa kigezo kimoja cha umri, na uona umri wako uko juu sana. Kwa namna moja ama nyingine, ulipaswa mzee wangu uwe mshauri na kukitengeneza chama kwa njia ya ushauri, kuwapeleka vijana wakafanye hiyo kazi.
Uliza maswali kaka, uliza maswali.
Ndugu mjumbe, uliza maswali badala ya maelezo. Uliza maswali kwa kifupi ili aweze kujibu vizuri. Karibu. Karibu, endelea kwa kifupi. Tunaomba uliza swali, unatoa maelezo. Uliza swali ndugu yangu. Mwache uliza swali basi. Haya, mpelekee pale, mpelekee yule umempa pale. Aulize pale. Masaga, Kaloli Masaga pale.
Naitwa Masaga Kaloli.
Ndugu zangu, ningeomba mtulie kwa sababu tunapotoa maelekezo tunahitaji mtu aulize swali ili mtu anayejibu swali aweze kujibu swali. Maelezo yakiwa marefu inakuwa si jambo zuri. Tuulize swali ili ndugu yetu aweze kutujibu vizuri. Karibu sana Kaloli.
Naitwa Masaga Kaloli, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, mjumbe wa mkutano mkuu. Ndugu mgombea, ulikuwa mwenyekiti wa kanda ya Pemba, kanda ambayo ilikufanya kuwa mjumbe wa kamati kuu, ambayo ni nafasi nyeti sana kwa chama chetu. Siasa za Pemba ziko chini kama ulivyosema wewe. Katika kipindi ambacho ulikuwa mwenyekiti wa kanda, uliisaidiaje Pemba ili ifanane na Tanzania bara?
Asante sana Mheshimiwa Alphonse.
Karibu jibu.
Mimi nimeingia kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pemba. Wagombea katika nafasi za ubunge walikuwa wazidi watano sita. Mpaka namaliza kipindi changu uchaguzi uliopita, wagombea nafasi za ubunge na uwakilishi walikuwa wamekamilika. Pili, kuna mmoja anasema kwamba kwa uzee ulionao tumewapa nafasi vijana, hamjafanya hiyo kazi. Sisi tunaona uchungu, hamna time, kwa sababu chama hiki sasa hivi kinataka kushughulikiwa 24/7 ili kipande juu. Kwa hiyo vile vile ukiangalia, nimemaliza kazi yangu katika kanda yangu ya Chadema Digital, yani GF Grassroots Fortification, kwa wakati. Tukipata viongozi kamili, tumemaliza kila kitu. Na ndio maana unaona leo tunao viongozi wangapi kutoka baraza la vijana wanatoka Pemba. Tumepata mwenyekiti wa kanda ambaye ni mpya, na hiyo ni nafasi niliiacha kusudi ili niweze kuja kushirikiana nao wale niliowaleta juu, ili tuweze kukinyanyua chama. Chama kinataka kushughulikiwa 24/7 ili kiwe chama, na kinataka mikutano, kinataka makongamano, na kinataka mambo ambayo chama watu watakisikiliza na kukipokea. Sio kimya tu, miaka yote kimya tu. Na sikuwa na mandate ya kuzungumza Zanzibar. Mandate yangu ilikuwa ni kuzungumza Pemba. Nafikiri mnaelewa.
Amemaliza ndugu zangu, amemaliza nafikiri. Amemaliza. Omba kura basi.
Asante. Ndugu zangu mlioko upande wa pili ya Jamhuri ya Muungano, sote tuna target moja ya kutafuta haki za wananchi wa nchi hii. Nyinyi mlioko bara mnapiga mbio kwa ajili hiyo, na sisi tulioko visiwani tunalitaka hilo kama leo kabla ya kesho.
Omba kura, omba kura mkuu.
Kwa hiyo tunaomba muhakikishe kwamba mnatupa msaada wa kura zenu kubadilisha mazingira ya Zanzibar. Mpaka hayo yanatosha.
Asante sana. Ndugu zangu, kama nilivyotoa, anayefuata sasa hivi.